Burudani. Nianzie hapa Mandala, uzima upo?
Ah, uzima upo tena upo sana, tuna afya.
Uko na mzee wako hapa.
Eh, mzee Chembera hapa hivyo, mzee wa Yanga ndio waganga wenyewe. Na umeona mvi? Umri atakuwa na msikiti anahangaika na Yanga. Shughuli ndio hii. Anakuwa na msikiti aswalishe, lakini anahangaika na Yanga. Wanahangaika hapo tarehe 8, yani kama wewe mzee. Hii Ramadhani watakuwa sasa wewe na msikiti.
Walokamatwa na maiti ya mtoto kina nani?
Unahangaika na timu. Nani? Nani?
Hujui.
Sikiliza.
Hujui.
Unajua sisi Simba mpaka sasa hivi ndio timu pekee mpaka sasa hivi hatuna pressure na hii mechi hata kidogo. Hatuna pressure na hii mechi hata kidogo, kwa sababu tulicheza dabi raundi ya kwanza Simba na Yanga. Simba ilikuwepo na muunganiko asilimia 5.5 muunganiko, tunapongelea raundi ya kwanza, yani muunganiko asilimia kikosi ya muunganiko asilimia 5.5. Tunacheza na Young Africans. Hiyo Simba hiyo tunacheza na Yanga, tunacheza na Yanga yenye muunganiko asilimia 99.9. Unaelewa neno asilimia, unaelewa asilimia? Kwa hiyo tulicheza timu yenye asilimia 0.5 na timu yenye asilimia 99.9 asilimia muunganiko. Yanga alitufunga au tulijifunga goli ndani ya dakika 88, 87 hivi, 89 tulijifunga wenyewe goli kwamba Yanga alishinda kuscore.
Ila
Tulijifunga, sio tulifungwa. Wao walichukua alama. Unajua kutofautisha kufungwa na kupata ushindi. Yanga alipata ushindi na kuondoka na alama tatu, ila hakutufunga. Na ndio maana nikatumia neno, tulia mzee utaongea. Ndio maana nikatumia asilimia kwamba tulikuwa na asilimia chache ya muunganiko wa kikosi chetu. Leo ngoja mzee Chembele.
Sio Chembele, kwanza Mimi Chembele.
Chambea. Ah, sawa. Wewe mzee. Kwa hiyo leo hii nakutana dabi ya Simba na Yanga tarehe 8. Simba ina muunganiko wa asilimia 45.5 wa muunganiko wa kikosi. Yanga imebaki na muunganiko wake ule ule ambayo iliobakia. Tunaenda kukutana tarehe 8. Yanga anacheza na Simba yenye Mpanzu. Anacheza na Simba yenye Mpanzu ambaye Simba aliocheza na yeye raundi ya kwanza ilikuwepo haina Mpanzu. Mpanzu tafsiri sahihi, Simba ilikuwepo sawa sawa na mboga iliungwa vizuri na nazi iliyokosa chumvi, ambaye sasa hivi Simba chumvi imewekwa ambayo ni nani? Ni Mpanzu. Tunaenda kucheza dabi, Simba ina confidence la kuwapiga tawi la Yanga Coastal Union, ambaye kifuani na nembo inajulikana, ambayo wenyewe wanajiita GSM Family. Sisi Simba tuna hasira, wana Simba tuna hasira, tuna ghadhabu na timu yoyote iliyokuwepo katika crew ya GSM Family, na tumeanzisha operation maalum ya kutokomeza GSM Family. Operation sahihi imeanzishwa na Simba Sports Club kutokomeza GSM Family. Tumeanza na dada zao kule Coastal Union, tunakuja kumalizana na mashangazi yao tarehe 8 GSM Family. Mashangazi wa GSM Family tunaenda kuwafanyia jambo la kikatili ambaye haijawahi kutokea. Chembela, handaa nyavu. So beki, tafuta nyavu. Sikiliza Chembela, tafuta nyavu ili kumzuia Kibu Denis pamoja na Mpanzu anaitwa Vometric kasi ya Bios.
Mbona umtaji yule anaojifunga kilemba kama demu mule ndani?
Nani?
Si ndio alofunga goli tatu juzi?
Nani alifunga kilemba?
Mpanzu ana goli ngapi za hat-trick?
Ni mpira mjui.
Hat-trick ana ngapi Mpanzu?
Hat-trick, sikiliza.
Muongelee alojifunga kilemba kama demu.
Chembela, ngoja. Chembela kitu sio kijua mzee Chembele si Chembele, sikiliza. Tanzania ligi kuu hat-trick ipo moja tu.
Mpanzu.
Tanzania hat-trick ipo hiyo moja, hat-trick ya halali ya Mkwala ndio hat-trick inayotambulika na bodi ya ligi. Zilizobaki zote ni hat-trick batili. Kuna hat-trick ya Mwamposa ipo pale, ya Dube, hat-trick ya Mwamposa. Kuna hat-trick ya GSM ipo. Hat-trick ni moja tu ya Mkwala. Unajua tukimweka Dube namba 9 hapa tumchambue Dube, Dube anabaki na goli 2 tu kwenye ligi kuu. Katika goli zake 10 toa goli 3 za Mwamposa maombi. Toa goli 3 za Mwamposa.
Hamna goli za maombi pale.
Ngoja bwana, acha siasa. Acha siasa.
Goli za maombi zinatoka
Toa goli 3. Toa.
Goli tatu za Kwani Musa zile za maombi.
Nane
Toa goli mbili za injinia.
mchezaji wa Simba alikwenda kuombewa alikuwa nani?
Toa goli tatu za Haribu GSM. Anabaki na goli ngapi?
Toka
Acheni kudanganya umma.
danganya umma.
Acheni kudanganya umma.
Utaiona hiyo tarehe 8 kama umma
Na ndio maana tumeanzisha operation inaitwa Tokomeza GSM Family. Tumeanzisha sisi Tokomeza GSM Family. Watu wanacheza mechi za kirafiki kwenye ligi yetu, na ndio maana tumeanzisha.
utaona, utaona na uje tarehe 9, si tarehe ngapi uje hapa. Na usipokuja haki ya Mungu nakwambia Mandala, siku nikikuona hapo utanipeleka polisi. Tarehe 9 uje hapa.
Kwa nini?
Nakwambia ukweli, mimi akili yangu si nzuri kwa Yanga.
Sikiliza. Unajua katika mashabiki ambaye atakuwa kidogo, nyinyi waandishi mtembee na vipimo vya akili mashabiki wa Yanga. Yaani tunawasihi waandishi, mnapokuja kuhoji mashabiki wa Yanga jitahidini muwe na vipimo vya akili au muwasachi mifukoni mwao wanadhana, kwa sababu tukitumia jiografia duniani mashabiki waliochukua uwezo wa kufikiria ni Young Africans. Unajua mzee Chembele, ngoja nikueleweshe kitu kimoja.
Sio Chembele.
Wewe Chembele.
Niite bwana wangu jina la utoto basi.
Nani?
Bwana wangu.
Mzee Chembele.
Ndio jina alonipa babangu.
Mzee Chembele sikiliza. Unajua nyinyi mashabiki wa Yanga kuna wimbi moja nyinyi mnalo, mna vitu vya kukariri. Unajua kati ya dabi ya Simba na Yanga, dabi ya Simba mara nne, Simba zote mara nne mfululizo.
Kumbe unajua.
Kuna ulakini. Yaani mechi zenu zina ulakini.
Kumbe unajua ulakini wa nini? Ulakini wa nini?
Mechi zenu zote zina ulakini, zote.
Ulakini wa nini?
Wewe unaona kile kikosi cha Simba cha msimu huu? Sababu cha kufanya mabadiliko ya kikosi unakijua ni nini?
Ulakini wa nini? Ulakini wa nini?
Sababu ya kubadilisha kikosi unajua sababu ni nini?
Sielewi.
Nyinyi hapo janja zenu. Nyinyi hapo mmesababisha vijana watu wakose ajira. Inonga kaondoka kwa ajili yenu nyinyi. Sisi hatuwezi kuwaacha tarehe 8.
Yuko wapi sasa hivi?
Hatuwezi kuwaacha sisi tarehe 8.
Yuko wapi sasa hivi?
Chembela sisi hatuwaachi tarehe 8 nyinyi.
Yuko wapi sasa hivi? Inonga yuko wapi sasa hivi?
Yupo huko, nyinyi tumemsababisha kumwacha kuondoka.
Wapi?
Huko alipoenda kwa Waarabu huko.
Kwenye timu gani?
Waarabu wenzake huko.
Sasa wewe unazungumza na Simba? Eti tumemsababisha Simba. Ushamaliza wewe.
Sikiliza, huyu Chembela anipotezea muda, niache mimi niongee bwana.
Nakupotezea muda.
Anipotezea muda huyu mzee. Alafu wazee msiniletee mimi kukaa nao. Kipindi cha dabi kama hiki wazee wana vitu vyao wameficha. Unajua ulimuona Ally Kamwe alipita na mimi sehemu gani? Nikamkwepa. Wewe shangaa, jana tunaenda kuipokea Simba uwanja wa ndege airport. Anatokea Ally Kamwe ghafla, katoka wapi? Yaani Ally Kamwe katoka wapi?
Kwani Mtanzania mwisho wapi kutembea?
Yaani ngoja, kitu sisi tunachojiuliza sisi.
Kwani mtani wako Mtanzania mwisho wapi kutembea?
Ngoja bwana. Mmeacheni siasa. Jana tumeenda airport kuipokea Simba. Sisi tumekaa tuna kamera zetu tunasubiri Simba atoke.
Unajua Ally Kamwe anafanya kazi wapi?
Anatokea Ally Kamwe airport.
Anafanya kazi wapi?
Katoka wapi? Unajua kuna vitu vinafikirisha.
Yule anafanya kazi wapi? Unamjua anafanya kazi?
Aliongea mbunge wa Tanga, mbunge wa Tanga mlimsikia nyinyi?
Huyu amjui Ally Kamwe kama ni.
Mbunge wa Tanga mlimsikia nyinyi? Alisema hapa Tanga Pangani. Pangani ukimwona mtu anakuja labda dabi kama injinia anavyohangaika hangaika kwenye vijiji. Mbunge kamuumbua injinia. Nyinyi dabi kuna vitu mnafanya, ila sisi tunaletea science of football. Tunakuja kuwapigia science of football.
Huyu
Do you understand the science of football?
anazungumza matope bwana.
Wewe mzee Chembele, do you understand the science of football?
Sijui.
Haujui, huwezi kujua.
Sijui.
Sisi tarehe 8 tunaachia vijana, tunaachia uwanja. Uwanja sisi tunaachia nyinyi.
Nimekwambia tarehe 9 uje. Utuachie wakati sisi ndio wenyeji?
Sisi ndio tunaachia.
Unatuachiaje?
Sisi tunatuma tu vijana.
Mbona kutuachia kwenye uwanja wako?
Tunatuma tu vijana waje kamalize kazi. Tunatuma tu sisi vijana Chembele.
Sitaki, sitaki.
Si uongee wewe mzee, mbona ongei?
Niite jina langu la utoto, niite jina langu la utoto, sitaki.
Mzee ongei. Mzee ongei.
Niite jina langu la utoto Mandala.
Aongei mzee.
Mandala niite jina langu la utoto Mandala.
Aongee, aongee, mimi nikakaa hapo. Aongee.
Mandala niite jina langu la utoto, mimi sio Chembele.
Aongee baba. Aongee.
Niite bwana wangu.
Njoo hapo ongee. Aongei.
Huyu hana point yoyote.
Aongei, aongea.